Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, nina furaha kukutana na nyinyi tena katika kipindi chetu cha Qum Faandhir. Ni imani yangu kuwa sote tumeweza kuelimika, kunufaika katika kipindi kilichopita, na insha Allah tujitahidini kurekebisha makosa yetu katika swala. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, leo katika kipindi chetu bado tunaendelea kuangazia makosa mengine tunaofanya katika swala zetu. Karibuni.
Kutoka kwa Abdullah ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema: nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopiga takbira ya kufunga swala, akiinua mikono yake miwili na kupiga takbira mpaka kuwa sawa na mabega yake mawili, na akienda rukuu akifanya mfano wake.
Kutoka kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wekeni sawa safu zenu, hakika kuweka safu sawa ndio kukamilika swala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeamrishwa kusujudu kwa viungo saba, kwenye bapa la uso, kisha akashiria mkono wake kwenye pua na mikono yake miwili na magoti na matumbo ya vidole vya miguu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeamrishwa kusujudu kwa viungo saba, kwenye bapa la uso, kisha akashiria mkono wake kwenye pua na mikono yake miwili na magoti na matumbo ya vidole vya miguu.
Allahu Akbar.
Kutoka kwa Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na babake, asema alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Khaybar, mwenye kula kutokamana na mti huu akikusudia thaum asikaribie kabisa msikiti wetu.
Kutoka kwa Abdullah ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema: nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopiga takbira ya kufunga swala, akiinua mikono yake miwili na kupiga takbira mpaka kuwa sawa na mabega yake mawili, na akienda rukuu akifanya mfano wake.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeamrishwa kusujudu kwa viungo saba, kwenye bapa la uso, Kisha akashiria mkono wake kwenye pua na mikono yake miwili na magoti na matumbo ya vidole vya miguu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, haya ndio tulikuwa tumekuandalia kwa siku hii ya leo, na insha Allah tuzidi kukutana katika kipindi kinachokuja ambacho tutaangazia makosa mengine mengi tunaofanya katika swala zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.